Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, sawa na Ramadhan mosi kwa wale ambao wameanza kufunga siku hii leo. Nikutakia heri ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo limeandika Samia atoa msimamo bandari, ataka mageuzi ya kiufanisi, maadili, uchapakazi, agemea uhujumu uchumi, kukumbatia wala rushwa, asisitiza Tanzania imefunguka kwa uwekezaji. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa dini wamwombea, habari katika ukurasa wa 3. Biteko aeleza Samia alivyonufaisha wanawake madini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Barabara ya Handeni Singida kujengwa kwa PPP, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sam Nujoma aidhimisha zama za wapigania uhuru Afrika, habari katika ukurasa wa 18. Msigwa anika mafanikio lukuki mkutano wa kahawa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania yataka nchi zisaini mkataba kupinga nyuklia, habari katika ukurasa wa 4. Hoja 15 za muungano zapatiwa ufumbuzi miaka 4 Samia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku hii ya leo, siku ya Jumapili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati mpya wa Rais Samia ni kwa kuunganisha Tanga na mikoa mingine, aagiza ujenzi wa barabara ya kulipia hadi Singida, lengo ni kuharakisha usafirishaji wa mizigo kutoka bandari ya Tanga. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Chadema, kwa nini tuko tayari kufanya kazi na Dr. Slaa? Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sakata la Trump Zelensky laibua msaada Ukraine, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika ukiukwaji wa kanuni za bodaboda hatari kwa afya za watoto, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Anza hivi mpango wa kustaafu, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, wafugaji kuku hatarini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Mapesa yamiminika kampeni ya kuchangia Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali yaahidi kufanyia kazi madai ya NETO, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Rais Samia aonya njama hujuma bandari, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TRA yashtukia kukithiri kasi ya magendo mipakani, habari katika ukurasa wa 2. Kona ya afya, fahamu undani kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, habari katika ukurasa wa 7. Papa Francis awekewa tena mashine ya kupumua, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Nipashe Jumapili leo pia limeandika Milude uwanja umepunguza dozi ya habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika Tanzania lango kuu Afrika Mashariki. Rais Dr. Samia asema dhana hiyo inatokana na uboreshaji uliofanyika katika bandari tatu za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Asisitiza siku chache zijazo serikali itafanya uwekezaji bandari ya Bagamoyo kuchochea maendeleo ya biashara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Majaliwa, viongozi wa dini endeleeni kuliombea taifa. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko aonesha fursa wanawake wachimbaji madini. Habari katika ukurasa wa 4.
Rais Dr. Mwinyi anavyojali watu wenye ulemavu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Msigwa aliyemafanikio ziara ya Rais Samia Tanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika SMZ yatenga bilioni 1.5 usafi uhifadhi fukwe, habari katika ukurasa wa 15. Heshimuni faragha na taarifa binafsi, habari katika ukurasa wa 3. Vyombo vya habari nchini hususan mitandao ya kijamii imetakiwa kuheshimu faragha na taarifa binafsi za watu wanaporipoti habari mbalimbali. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele na Dr. Mwinyi, tunachukua juhudi kuongeza idadi ya watalii, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa, Hemedi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Bila utulivu nchi itakosa amani, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 6. Tutaendelea kushirikiana na Vodacom kuharakisha huduma, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Zelensky ondoka kwenye kikao na Trump bila mwafaka, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumapili leo. Lakini pia gazeti hili limeandika mkurugenzi mkuu UNESCO kuwasili Zanzibar Machi 4, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumapili leo. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nilo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Mpanzu waleteni na wataka, matokeo ikiwa ni Coastal Union 0 Simba 3, eleza sababu kuishushia kipigo Coastal, Mukwala piga hat-trick. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Msimamo unaonyesha Yanga na alama 58 wakati Simba wana alama 54. Azam katika nafasi ya tatu akiwa na jumla ya alama 45 mara baada ya kucheza michezo 22. Singida Black Stars katika nafasi ya 4 wana alama 44, wamecheza michezo 22. Gazeti limeandika Melude aidegea Simba siku mbili, Arteta Kimmich wapo mezani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Ole Amri mtatizo sio yeye, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti limeandika kombe la FA raundi ya 5 ni Newcastle dhidi ya Brighton, Manchester na Fulham, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku leo Jumapili. Gazeti hili pia lina hadithi ya kwa mtutu wa bunduki sehemu ya 25 ambayo imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Anko leo ni katika ukurasa wa 13 gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika La Liga leo Jumapili ni Barcelona dhidi ya Real Sociedad, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, magazeti ya habari, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Simba yaiduaza Coastal, kazi ipo kombe la shirikisho, Hamdi alalamikia uwanja. Lakini pia gazeti hili limeandika Mkongomani mshindi BSS, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Bosi Man United kutangaza utalii wa Tanzania, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma. Kamata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania Jumapili leo. Asante na kwaheri kwa sasa.